Yao.
Mimi nawapa hongera Simba, japokuwa siwapendi, lakini nawapa hongera wanapotaka jambo lao, wakikutana, wakitaka kufanya jambo linakuwa tofauti na Yanga.
Ndio.
Wale watu wasumbua Simba wale watu 2000 hakuna, hawawezi kuwasumbua.
Wasiwasumbue kwani mchezo. Lakini
Hey, Simba nao akilegea wendazimu wao wenyewe, ile kama Azam tu. Niambie anayekujua,
kwani mzee Chembela wewe uliumia sana Yanga alivyoshindwa kuingia robo?
yani sana ni uwehu kwa heli.
Kwa nini sasa? Ila yale magoli.
Na nakwambiaje, Simba watafika fainali.
Mbona unaongea huko kama unajificha?
Sio najificha, nijificha. Umeona wewe unapiga, unaona hapa ndo kwenye goli, kumbe goli lishahamishwa na sheli kwa huko. Kwa spidi ninayoiona ya Simba, anaweza akalileta kombe hapa tukapata aibu wana Yanga.
Niko na mzee Chembela, kauli yake ya mwisho ambayo mimi nilikuta inatembea mtandaoni, alisema ya kwamba ilikuwa ni siku ambayo Simba anacheza mchezo wa pili dhidi ya Al Masry. Akasema leo Simba kushinda watashinda, ila hawafuzu. Wamekuletea kinyume chake.
Na wameshinda wakafuzu, lakini hawakushinda ndani ya dakika 90.
Wameshinda wakafuzu. Mbona umepoa sasa?
Nasema hawakushinda ndani ya dakika 90.
Hawajashinda na dakika 90.
Wameshinda kwenye after dakika 90 kwenye penalty. Lakini ndo wameshinda kwa sababu niliwaambia watashinda.
Ila hawafuzu.
Ila wafuzu, lakini walishinda goli mbili na wakafuzu.
Na wakafuzu. Ndio.
Ndio wameshinda si kwa penalty babu.
Ila si wamefuzu? Shida si ilikuwa wafuzu?
Ndio. Nilisema hivi ndani ya dakika 90 Simba hawezi kumfunga yule goli tatu bila. Lakini kumfunga atamfunga hata moja hata mbili, lakini hatopita.
Hata moja. Ndio.
Umeona? Mwenyezi Mungu kawapeleka mbele kwenye penalty, penalty haina mwenyewe. Umeona? Sasa Chagamba sasa penalty na mwenyewe.
Sawa, kwani wewe
Cristiano Ronaldo alikuwa ashakosa penalty.
ndio. Na Messi ashaikosa.
Unajua ile?
Mbappe kashakosa.
Messi alikosa, Mbappe kakosa. Penalty haina mwenyewe.
Sawa, ila wewe ulimind walivyofuzu.
Mimi sikumind, nimewapa hongera.
Ukawapa hongera.
Nani yule anaitwa sijui nani yule.
Huyo huyo, ila ulishatoa hongera.
Umeona hiyo?
Mimi hujatoa hapa, watu hawajaona.
Nikamwambiaje?
Wape hongera yao.
Mimi nawapa hongera Simba, japokuwa siwapendi, lakini nawapa hongera wanapotaka jambo lao, wakikutana, wakitaka kufanya jambo linakuwa tofauti na Yanga.
Ndio.
Yanga tumetaka goli moja tumeshindwa kupata.
Mlitaka goli moja, mlihitajika mshinde.
Moja tu, moja tu. Tushinde goli moja, tupate goli moja tu. Umeona? Tumeshindwa kupata. Wenzetu walitakiwa tatu, wamepata mbili. Draw, twende kwenye matuta, matuta yana mwenyewe kwa heli.
Ila
Na nakwambiaje, Simba watafika fainali.
yale magoli. Mbona unaongea huko kama unajificha?
Sio najificha, nijificha kwa sababu gani?
Uzungumza watu wakusikia kama
Mimi dasi wangu Young Africa na mpenzi wa mpira nilokuwa sawa, mimi simuogopi mtu. Kwa taarifa yako.
sawa, kama umesema Simba.
Umeona nilisema Simba watacheza fainali.
Sasa hivi ndo nataka useme.
Ndio nakwambia sasa hivi Simba watacheza fainali.
Wewe una hakika gani? Hii Simba yenyewe magoli yenyewe yale pale.
Hamna. Mimi nakwambia kama kamfunga Al Masry wale timu ile timu ya watoto wadogo ile wa 2000, watoto wa 2000 wale watu wasumbua Simba wale watoto wa 2000.
Yeah. Stellenbosch walima zabibu. Wasiwasumbue kwani mchezo.
Hakuna, hawawezi kuwasumbua.
Lakini tuzungumze yale magoli ya Al Masry. Mbona kama magoli yenyewe alikuwa anapigwa huko anaingia huko? Hivi kweli sahihi yale? Sio mambo ya vibuyu yale.
Hata kama itakuwa vibuyu lakini ndio magoli.
Yasha kwa magoli.
Sisi kwani hatukuwa na vibuyu, mbona hatukupata goli la aina ile?
Labda mkuchekecha mliona wale MC Haja wa wepesi tu wale.
Sio sababu wepesi, dharau. Unajua dharau.
Mlidharau.
Mimi napenda sana kuambia wazee wa Yanga wanadharau sana.
Sasa ngoja. Hauambii wachezaji, unaambia wazee wa Yanga.
Kwanza nawaambia wazee wa Yanga wanadharau.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Unajua motisha kwanza inakuja kwa wazee.
Kwa wazee.
Hata Simba umeona motisha wanasema kwamba lazima kufungwa, lazima. Watake wasitake kufungwa, lazima watafungwa. Waarabu watafungwa. Wazee wale. Sasa unajua watu ukishasikia vile, hata kama wewe Chagamba unaenda sehemu kupigana, nakwambia nenda kapigane, babako anakuambia na utashinda, nenda. Basi hata kama ulikuwa na uoga, huwezi kuwa na uoga, utacheza na utapigana kishujaa kabisa. Lakini sisi hamna. Sisi hamna.
Wazee waliwasaliti.
Wewe si tuna mechi, viongozi wengine hawapo. Wanakuja saa 8.
Walikuwa wapi?
Sijui wenyewe walikuwa wapi.
Kwani viongozi ndio wanaocheza au wachezaji?
Hamasa blaza, hamasa. Mcheza kwao Wazaramo anakuambia mcheza kwao utunzwa. Utaenda kucheza ugenini atakushangilia nani? Hebu niambie. Anayekujua.
Kwani mzee Chembela wewe uliumia sana Yanga alivyoshindwa kuingia robo?
Yaani sana.
Kwa nini sasa?
Ni uwehu
Ni wewe wakati misimu kibao mlikuwa hata hamfiki robo.
Tulikuwa hata tufike hata robo sawa sawa, lakini tushafika pale. Ha? Inatakiwa kwamba sisi tushinde goli moja. Tunashindwa kupata goli moja.
Yanga hii
Hata kule mbengele mbengele ukaenda kujiangusha kwenye penalty box, refari akafunika nayo hamna.
tunasikia refa mwenyewe hamkumuona sijui.
Bwana, maneno ya watu wanasema kwamba refa sijui watu watakwenda kumuona, sijui watu wamekataza, sijui viongozi fulani wamekataza, siwezi kuwataja kwa majina.
Kwani nyewe mliomba ruhusa kwenda kumuona refa au mtaka mkamuone?
Sasa unafikiri yule yuko mikononi kwa nani?
Kwa nani? Si nyinyi ndo mnampokea.
Wewe mtoto yuko mikononi kwako bila kukwambia wewe, mimi nitamuonaje?
Kwa
Wewe ndo babu, una mjukuu wako, mimi nataka kuposa bila kukuona wewe, mimi nitamuonaje mjukuu wako?
Kwa kuna watu walitaka msifuzu pia.
Ndio maana yake kama walikataza walitaka hivyo.
Kwani yani ile msiaja kweli hata kama hamjamuona refa wale msiaja wale.
Mimi nakwambiaje? Kuna watu bwana, baadhi ya viongozi wana mipango yao kwa serikalini. Umeona?
Viongozi gani tena?
Isipokuwa huku, viongozi tu
Wa timu au wa serikali?
wa timu, isipokuwa huku ndo njia ya kupitia. Sasa huku kwenye njia ya kupitia, fanya kweli uwafurahishe watu, wakupe kula zao nyingi.
Mbona kama kuna hebu iliweke sawa hii. Kuna mtu kama anakunja kunja kona hivi.
Huwezi kumpiga mtu chata ya uso bwana. Anakokwenda, unakokwenda, unajua zamani uwezo wa Kariakoo walikuwa wana mpango gani?
Haufanyi hivi
Wanakupiga chaki.
Wanakupiga chaki tena?
Wanakupiga chaki.
Ndio kwa
So wewe kama una hela wanakupiga chaki. Basi dada lote ukiingia mule ukiwakuta wale watu wa ndoo wanajua huyu ana mzigo huyu.
washakuwekea alama huko ulikotoka.
Huyu ana mzigo.
Kwa kumbe kuna kiongozi pale Yanga pale anataka kwenda kuchukua nani kwenye siasa huko.
Viongozi nakwambia, kuna viongozi wanataka kupitia kwenye timu.
Mbona unamzungumza kama tushamjua?
Sasa kama ushamjua hiyo shauri lako, lakini mimi sijamtaja mtu fulani. Umeona?
Mhandisi.
Sijui.
Hiyo kweli.
Nasikia mimi, hata mimi nasikia. Sasa mimi ninachosema hii light kwamba unapotaka kwamba kitu fulani kwa Bwana Chembela, inabidi kwamba mimi kwanza unifurahishe ili mradi kile kitu ukipate kwa ulaini.
Unasikia ukweli? Ndio.
Lakini sasa ukiniuzi unakipataje kwa ulaini?
Ila nimeamini kweli mzee Chembela uliumia sana Yanga yako kutokuingia robo.
Sana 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 sana.
Hivi kipi kilikuwa bora, muingie robo mkose ubingwa wa ligi kuu au mchukue ubingwa wa ligi kuu robo potelea pote huko?
Bora tuingie robo hata ubingwa tukiukosa.
Kwa nini? Yaani ubingwa wa ndani humu ndani
Nasemaje, si tungekuwa washindi wa pili? Si basi kuna ubaya gani?
wewe ungekubali Simba achukue ubingwa?
Nachukue, lakini si tushapenya. Huko mbele si tungejuana huko tena.
Sasa huko mbele ndo mngeenda wapi?
Tatizo kwamba mzigo, fedha tumezikosa nyingi.
Mzigo mfano. Wewe umelia na fedha.
Fedha tumezikosa nyingi kwa uzembe. Kwa nini tuzikose?
Sasa uzembe hapa uko wapi? Kwa wazee wale walioshindwa kuwaunganisha na refa au timu yako uwanjani?
Nasemaje? Unajua, sikiza nikwambia.
Ndio.
Yule Dube, si unajua Dube? Alikuwa afungi fungi magoli yule. Mimi nikaanza kuwasema sana wazee. Jamani nyie, wazee gani mlikuwa kwenye kijiji cha Yanga? Huyu mtoto mechi ya 10 na sasa hivi hata goli moja hapati. Hamuoni kwamba kuna tatizo hapa? Umeona, kila siku nikihojiwa nasema hivyo. Kila siku nikihojiwa nawakumbusha kumbusha.
Uko unawakumbusha.
Kweli wamejitahidi, kama walimpeleka kwenye maombi au wamempiga piga vichale vya nini vya vitunguli. Sawa, yule sasa hivi anafunga kama mwendawazimu.
Anafunga huyo. Ndio.
Sasa kauli zangu zingekuwa zitoki.
Kwa ungesema mapema kabla ya robo finali, sasa ule mchezo wa kuelekea robo kwamba jamani wachezaji wana chale chale.
Sikiliza, ndo nakwambiaje, nisikize Chagamba mimi ninachokwambia.
Sawa.
Nachisemaje?
Ndio.
Mechi ile viongozi hawakuwa nayo kichwani.
Sasa kwa nini wasiwe nayo kichwani?
Waone walikuwa nayo kichwani, Simba wamekusanyana. Wa Mwanza, wa wapi, wa wapi, wa wapi, wamekusanyana wote. Wanasema jambo letu liwe moja. Na Simba mimi nakwambia, mimi naijua Simba toka Sunderland.
Toka Sunderland huko.
Toka Sunderland. Wakisema wana jambo lao wanataka kufanya, huu muunganiko wale wanao. Wanao sana.
Kweli?
Nakwambia hivyo wanao.
Mbona na wao wanasema kwamba nyie pia mna muunganiko mkiamua kufanya lenu?
Sasa ndio nakwambia wamedharau.
Nyie mlidharau.
Wamedharau ile mechi.
Sasa unaambia si
Sasa matokeo yake sasa tunasemwa na mpaka na watoto wadogo.
hey, hadi watoto wadogo wanakusema
Nikipita, mzee Chembela una lolote.
timu una
Unamfanya mzee kibuyu timu yenyewe una. Jamani.
yashakuwao tena.
Tatizo hili lote la nani? Yanga. Nikamwambia sawa.
Juzi leo wameshinda, wamenifuata nyumbani. Vipi babu? Nikamwambia ongeleni. Lenu limepita, tusubiri lilokuja. Na hilo lilokuja
Lakini hongera yenyewe ilikuwa inatoka moyoni kweli au?
ndani ya dhati kabisa ya moyo wangu. Mimi unajua, sikiza nikwambie.
Kweli?
Mimi japokuwa Simba siipendi, siipendi Simba kwa sababu sio timu yangu, lakini anapofanya ukweli mimi nampongeza.
Kweli eh? Ndio.
Mi sipo kama Kisugu bwana. Kisugu mpaka ataenda kaburini hawezi kuipongeza Yanga.
Kisugu ni Kisugu afanya.
Umeona?
Kama hajawahi kuona cha kigeni ilichofanya Yanga je?
Kigeni kipi sasa?
Ambacho hajawahi kuona.
Yanga alikuwa hajaingia robo siku nyingi. Kaingia kwenye makundi, kaingia robo, kaingia fainali. Mbona hajasema anasema mchongo yote mchongo tu.
Hivi inawezekana kama mchongo kwani?
Sijui yeye mwenyewe anapojua, maana anakuambia mimi viongozi wa Yanga niko nao mikononi, najua mambo yote. Nikuonyeshe namba ya Elis hapa. Nikuonyeshe hii namba nini? Elis huyu hapa kanitilia mzigo mimi 200,000 hizi.
Kwani wewe wote uwafuatii, unamfuatia Kisugu kwa sababu unamjua sana.
Yeye ndo hawezi kuisifia Yanga hata siku moja mwenyewe kwa kauli yake. Hawezi kuisifia Yanga.
Na wenzako wamechukua mchezo wameupeleka Zanzibar hiyo.
Zanzibar kule ndo wanaenda kufa wale watoto wale.
Kule Zanzibar.
Wanaenda kufa kule.
Kwa nini sasa?
Sasa unafikiri wewe Satal Habari si haivuki bahari, iko kule kule ndani kwa ndani.
Ngoja kwanza, umesema nini?
Satal Habari.
Ndo nini hiyo?
Babu wewe, Satal Habari kulaani.
Nini? Ah, mimi mweupe.
Watu wanafunja miguu, wanafunga siku moja, mechi inakuwa nini?
Inakuwa Jumapili.
Jumapili, Jumamosi watu wanafunga. Umeona wanafuturu jioni, Jumapili shughuli. Tuangalie Qurani na binadamu nini zaidi?
Korana binadamu.
Nini zaidi?
Lakini sasa wanasemaga hivyo havichezi. Mbona Waarabu walikuja na vitabu vyao?
Sikiliza babu, sikiliza babu, sio avichezi. Tena usiseme swala hilo.
Almasri walikuja na vitabu.
Nisikilize mimi, nilikuwa na kakaangu, baba mmoja mama mmoja, ndio wa kwanza wetu kuzaliwa.
Ndio.
Alikuwa anasema hakuna uchawi bwana mdogo. Hakuna uchawi kaka, hamna uchawi. Si mtu wa Qurani yeye. Basi watu walikuja wakampiga nyumbani huko Mloka.
Huko.
Pigwa pigwa barabara. Umeona hiyo? Kaletwa hapa Dar es Salaam hoi hoi. Watu nasafiri, nafanya kazi kwenye mastima, napigiwa simu naambiwa bwana niko Mafia. Bwana kaka yako kaletwa hali mbaya sana.
Moja sio mbili.
Nikapanda boti nyingine nikarudi hapa. Kurudi nafika pale Mtoni Madafu, nakuta watu kila mtu kakaa kule, yule kakaa kule, nikaona keshavuta nini huyu shehe.
Tayari?
Maana alikuwa shehe sasa. Nafika ndani anaambiwa bwana kaka Mohamed huyo kaja. Mohamed umekuja eh? Afadhali mdogo wangu riziki. Nikamwambia wewe achana na mambo hayo. Kuugua sio kufa. Nimwambia bibi.
Ndio.
Kuugua sio kufa.
Sio kufa.
Lakini alipopona alisema uchawi upo.
Sasa mimi hayo umezungumzia kwa mtu kwa mtu. Mimi nataka kwenye mpira uchawi upo.
Ndio kwenye mpira uchawi upo. Kwani unafikiri analogwa mtu afe? Hawezi kulogwa mtu afe. Analogwa mtu awe vipi? Awe mzito tu.
Awe mzito.
Hiyo kwa
Unashangaa wale walima zabibu kama hawaendi hivi.
awe mzito tu. Kiwa mzito watu wanakwenda. Umeona? Wewe unapiga unaona hapa ndo kwenye goli, kumbe goli lishahamishwa na shehe liko huku.
Kama unapiga hapa kama dogoli.
Goli shehe kalihamisha liko huku. Sasa wanasemaje? Sasa wanasemaje?
Walima zabibu wanaitafuta. Goli liko wapi?
Liko wapi? Umeona?
Unapiga unaenda kushangilia nje.
Unaenda kushangilia kumbe mpira umetoka nje.
Hiyo.
Angalia kama lile goli lile alofungwa yule Kamara yule. Lile goli la Satal Habari lile.
Lila kule away kule.
Lile alofungwa lile.
Almasri.
Alofungwa na Yanga lile.
Wi.
Akamtume goli la Satal Habari.
Wiwi.
We mpira ushatoka unaudaka unauleta ndani huko unafanya.
Unauleta ndani mwenyewe.
Sasa yule aliona mpira hujatoka yule.
Akajua huu bado unakuja ndani.
Akajua huu mpira atauwai mtu. Kaudaka anaona unaingia golini.
Au aliona kule ndo kuna goli.
Yule kule alikokoa kaona ndo golini. Huko aloleta kaona kama ndo kuko nje. Kumbe huko ndo yuko nani? Singeli.
Max Nzengeli yule akaweka kitu.
Umeona? Twende kazini. Goli gani lile? Wewe unaponiona goli lile goli gani?
Goli gani lile?
Wewe mwenyewe unaweza kuniambia goli gani? Yule kaule ile Satal Habari umeurudisha ule mpira, kaonyesha kwamba kule ndo golini, huku ndo kuko sawa. Kamara akarudisha huku.
Akaweka ndani.
Yani kaona kama kautoa nje. Kumbe kule alikoutoa ndo nje.
Ila mimi mzee Chembela, kwa nikiangalia wale mazabibu wale wako fiti.
Sikiza nikwambie babu.
Wamemtoa AS Vita, wamemtoa Al Masry wale.
Sikiza. Wewe sikiliza bwana wewe. Wewe sikiliza nikwambie.
Wamemtoa Zamalek na AS Vita.
Ndio nisikize nikwambie.
Sawa.
Sawa wamemtoa Zamalek na AS Vita.
Ndio.
Umeona jeshi la mtu mmoja sio jeshi.
Jeshi la mtu mmoja sio jeshi?
Sio jeshi.
Unamaanisha nini?
Si timu ya mtu ile. Mmoja tu. Si kama Azam tu ile. Simba nao akilegea wendazimu wao wenyewe. Ile kama Azam tu.
Wale kumbe kama Azam.
Sasa si timu ya tajiri mmoja tu. Sasa wewe unaiogopa timu ya tajiri mmoja?
Kwa hiyo Simba wakizembea wenyewe.
Unaiogopaje? Wenyewe wanazembea. Lakini kufungwa wale watoto Zanzibar watafungwa lazima.
Nyingi au chache?
Sasa zikawa 2 3.
Kifa tatu si ndo basi.
Akaenda kule watu wanashika mlingoti, bomba, kweupe.
Waning'inia. Weupe chali.
Sasa mimi nasema ukweli bwana, mimi sio kwamba watu wanasema ukiambia ukisifia Yanga kwamba itashinda basi Simba watakufukuza, au ukisifia Simba Yanga watakufukuza.
Do.
Mimi kama kunifukuza wanifukuza, lakini nasema Simba sasa hivi wako sawa, tusifanye masiala. Na kama tunakutana nao sasa hivi tuende kidume. Nakwambia ukweli kabisa.
Au ndio maana mmekataa kucheza?
Haki ya Mungu nakwambia tuende kidume.
Ndio maana mmekataa dabi kwani?
Ile kukataa dabi ile nani alochungulia hajulikani.
Ile imechunguliwa ile.
Ile imechunguliwa ile.
Watu wanafanya hivi kama
Nani hajulikani.
Inawezekana hata wao wenyewe Simba.
Kwa sababu mule ndani mule kwenye basi mule kulikuwa hakuna wachezaji, wachezaji walikuwa watatu tu. Walobaki wote wazee watupu. Haya mazoezi ya nini wanaenda kufanya?
Si watu wamekuja na watu wao wanaotaka kuangalia benchi ya ufundi inafanyaje kazi uwanjani.
Ndio hicho nakwambia, wale wamechungulia wakaona dhahama, wakaona hapa lazima tufanye pilika pilika.
Mazoezi ya mtu.
Wewe hebu niambie Chagamba, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Mara ya mwisho lini Simba na Yanga wanakutana? Simba ikaenda kufanya mazoezi au Yanga ikaenda kufanya mazoezi? Mara ya mwisho lini?
Ndio wameanza juzi juzi hapa, si sheria hiyo? Si sheria lakini.
Mwanzo ilikuwa haipo.
Anatoka mmoja Bagamoyo, mmoja Zanzibar.
Mwanzo ilikuwa haipo, si ilikuwa kwamba mmoja akitoka Bagamoyo, mmoja anatoka Zanzibar, wamemaliza biashara.
Ndio.
Hamna kwenda kufanya mazoezi wala nini.
Wanakutana siku ya kipute.
Wanakutana kwenye kipute. Lakini siku ile watu wanataka kwenda kufanya mazoezi. Kuna nini?
Alafu nasikia eti yule Ateba nyie ndo mmekunja hivi.
Nani?
Ateba yule, Leonel Ateba.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, usiongee kwa utaratibu. Ateba sisi hatujamfanyia chochote yule.
Kumbe sio nyie.
Yule Ateba yule wanauana wenyewe pale.
Mle mle ndani mle.
Haki ya Mungu nakwambia. Wanauana wenyewe pale. Na Kapombe ajiangalie.
Wanakunjiana.
Atakaa benchi sana.
Kwa nini?
Ha? Kwa nini? Kwani ugomvi? Si watu si wanataka namba?
Nani anamkalisha benchi?
Kwani yeye anacheza na nani yule?
Wewe.
Wewe hebu niambie, Israeli Mwenda alikuwa Simba, alikuwa haonekani kwamba anacheza mpira. Tuache unazi, sema kihaki lillahi. Sasa hivi Israeli anachezaje mpira?
Hatari.
Kwa nini pale anashindwa?
Sasa amekutana na mtu ana kiwango kikubwa kuliko yeye.
Sio ana kiwango kikubwa blaza. Mambo siku hizi vijana. Wewe yule kacheza mpira na miaka mingapi? Kama Shabalala. Shabalala usipomtafutia mtu wa kumsaidia pale, biashara inakuwa nzito. Sasa hivi kuna watoto wadogo blaza. Timu zote duniani sasa hivi zina watoto wadogo wadogo. Wanakimbiza, wanakuhangaisha, wewe mwenyewe utachoka.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yule nani Ateba Mbida wenyewe kwa wenyewe tu.
Wenyewe wale wamekabana wenyewe. Simuona kawekwa nje yule jamaa.
Wasiwapeni kesi.
Yule jamaa kawekwa nje, Ateba kawekwa nje dakika 90 zote. Simuona wale wanaume wanaofanya kweli?
Na yule chama imekuwaje kule kwenu? Chama mmemfanya nini? Mbona kama akirudi Simba yule?
Chama, unajua tatizo la Chama hapati nafasi Yanga.
Kwa nini?
Lakini Chama mpira anauweza. Sasa si labda tatizo la spidi au nini? Umeona? Lakini
Kwani si mlikuwa mnajua kama speed hana kabla mjamchukua?
unajua miemko ya Yanga na Simba ndivyo ilivyo. Umeona nini? Morrison aenda Simba, kakaa kule, karudi tena Yanga. Ile ni miemko ya Yanga na Simba ilivyo. Yaani tuwaonyeshe kwamba sisi kina nani tunaweza.
Tunaweza.
Sasa ile unaharibu pesa tu bila sababu yoyote, unaharibu pesa.
Kwa utabiri wako Simba finali.
Simba anafika finali.
Mtapumua kweli mjini?
Sasa tufanyeje? Kwani sisi hatujafika finali?
Mtapumua?
Nakuuliza Chagamba, sisi hatujafika finali?
Nasikia ndo kilikuwa kichaka chenu hichi.
Nakuuliza hatujafika?
Mmefika.
Sasa sisi tunachotaka, mimi Simba nataka niwapongeze zaidi. Umeona, na wana Simba nitawanunulia hata kuku hata mbuzi, walete kombe.
Na wakileta wewe
Mimi nanunua mbuzi.
mbuzi, mimi nakuja kushuhudia unanunua mbuzi.
Uje kuchukua, sio ushuhudie.
Unanunulia mbuzi?
Uje wewe kuchukua.
Kuchukua namleta Kisugu aje kuchukua.
Mwache aje kuchukua, si Simba tu yule. Yule si Simba. Tena yule shemeji yangu.
Kweli. Akumbe yule shemeji yako ndio maana unamsema.
Shemeji yangu yule, mimi si nimeolea Kisiju.
Basi sawa, mimi nilitaka nijue kama kweli wanaenda finali.
Yule kwa Kisiju yule. Wanaenda finali Simba. Tena hiyo Jumamosi hiyo, Jumapili umesema kiama kitawakuta wale watoto. Ndio siku yao Simba hiyo.
Jumapili ndio siku yao.
Siku yao barabara kabisa. Ingekuwa Jumamosi au Ijumaa mimi ningekuwa kidogo na mushkeli. Lakini Jumapili ndio siku yao. Hata Jumapili Yanga na Simba wakikutana kunakuwa na mtihani mkubwa.
Mnapata nyie Yanga.
Yanga anapata Simba si Jumamosi. Yanga Jumamosi. Nyota yao Jumamosi Yanga.
Yanga nyota yao Jumamosi.
Jumamosi. Jumapili anafeli Yanga. Lakini Simba ukicheza naye Jumapili toka Sunderland hayo.
Mambo toka Sunderland hayo.
Jumapili ukicheza naye maangalia jana mimi baadhi ya wazee walikuwa wanacheza veterani sijui na watu gani wale.
Wale walikuwa wanacheza Yanga na Buguruni wale.
Yanga na Buguruni wale. Wamecheza bado mpira wanaugonga gonga kidogo. Lakini sasa wanataka kujifunza kama Yanga wataweza wapi? Mishipa yenyewe miguu yote ishakufa.
Ishakataa.
Ishakataa.
Haya.
Angalia yule goalkeeper goli gani ile kafungwa. Lakini kifundi gani?
Sasa lile goli la kifundi zaidi.
Umeona lile la kichwa? Lile la kichwa la kifundi yule jamaa yuko yule jamaa yuko sawa yule.
Hatari. Haya mzee Chembela wage basi, kuna mashabiki wako wanakufuatiliaga.
Nasema hivi, mimi hata kama nataka kwenda Zanzibar, njia ya kwenda Zanzibar naipata wapi?
Hautaki kwenda Zanzibar?
Hela ya kula naipata wapi?
Ukaangalie Simba wanacheza.
Chakula naipata wapi?
Hautaki.
Blaza, huwezi kwenda sehemu bila kusaidiwa bwana. Bwana, twende sehemu fulani tukaangalie hata mipira hapa Dar es Salaam. Twende tukaangalie mpira. Unakwenda kutamani na tamani
Ila unatamani kwenda. Ukamuone Leonel Ateba anavyowafunga.
Ateba hawezi kufunga na hawezi kuwekwa.
Au wewe ndio umefanya mambo?
Sio mimi siwezi kufanya mambo.
Wewe umejuaje kama hawezi kufunga?
Babu, mimi nimewasaidia watu wengi wa Simba.
Yeah.
Mimi hapa nimewasaidia watu wengi wa Simba.
Wa Simba. Akatiwe mshabiki wa Yanga.
Wakati mimi mshabiki wa Yanga.
Wewe ndio unaua timu yako.
Nilikuwa na mwanangu mmoja Mjarabu. Watu walikuwa hawapati namba. Wakaja pale. Bwana, sisi hatupati namba hivi na hivi. Haya.
Limeisha hili.
Anaambiwa funua hiyo miguo yao ile ya kujifunika hivi. Anaambiwa funua umuone nini? Umuone baba yangu mimi. Mtu mmoja nimemhifadhi kwa jina yule, akafunua.
Akakuona wewe. Wala hata hujamsaidia.
Sasa yule mtu si ndo mwanangu? Yule mwanangu anaambia bwana kuna watu wa fulani wanakuja niwasaidie baba wewe Yanga. Nikamwambia hiyo pesa siache.
Pesa weka.
Pesa weka waache. Na kweli toka kawasaidia wakawa wanapata namba mpaka mmoja akaumia. Umeona? Lakini huyu mmoja bado yupo.
Kumbe. Na yupo na hajaumia.
Hajaumia.
Akufuate basi.
Sasa alikuwa na nani na yule alikuwa anachezea Simba.
Oho, umeshatoa tayari kodi.
Huyo sinamtaja jina, yupo Simba?
Ushatoa kodi.
Kwani huyo yupo Simba? Huyo hayupo Simba.
Waage basi mashabiki zako.
Mimi nawaaga ndugu zangu wa Yanga, tuwasaidie ndugu zetu kuwashangilia. Kwa spidi ninayoiona ya Simba, anaweza akalileta kombe hapa tukapata aibu wana Yanga.
Kwa spidi anayoiona ya Simba, Simba anaweza akaeta kombe afu wana Yanga.
Wana Yanga wote tukapata aibu. Kwa sababu tumefika finali tumeshindwa kuchukua kombe.
Aibu gani?
Tumechukua. Umeona?
Hamjachukua.
Kwa sababu kwanza tumeadhibiwa hapa nyumbani. Na Simba masuala ya kuadhibiwa nyumbani yeye mara nyingi hayapendi.
Hapendi. Bora akaadhibiwe huko ikaishie huko huko.
Sasa akaadhibiwa huko lakini hapa iwe jamaa kishaumia.
Iwe mtu kashaumia. Mara pap Simba kachukua kikombe, mimi ninakuja kwako mbuzi
Ndio chukue mbuzi. Mbuzi kwani shilingi ngapi?
Pesa ndogo.
70 80.
Brother Iradi, Mzee Chembela anakusalimia. Anakusalimia sana, anasema umemsahau.
Ndio. Na amesahau kweli. Mengi tumeongea. Umeona, lakini naona amesahau, lakini ndio ilivyo kwa sababu ukifika sehemu ya kutafuta, umeona, bila kustuliwa lazima utasahau. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atampa mema, atampa jambo zuri, mihangaiko yake itakuwa sawa, najua atanikumbuka. Bye.